Now that we have been told that it is the criminal gangs who are abducting Kenyans, we need to deal with these criminal gangs. You know what to do. Anything humanly possible, anything around you, any material around you should be used to protect a fellow Kenyan. We will not allow abductions as Kenyans. If you stopped President Ruto from signing the finance bill into an act, then you can stop.
Kesho wewe Madam Rachel, mtoto wako Nick, nimekuapia kwa Mungu aliye juu mbinguni, utalia kilio cha mbwa meno juu. Trust me. See, you believe in the Jesus that you are preaching in churches, don't you? Well, nakuuliza Madam Rachel, look at me. Huh? My dear fellow Kenyans, I cannot wish you a happy Christmas. I'll be lying. I have no happy Christmas to wish you. Yes, it is a Merry Christmas to all of us, but believe me or not, let us not lie to one another. There is no happiness for me to wish you in this very Christmas. All that happiness has already been taken by Ruto and his goons. Ruto and his goons. The DCI has the happy Christmas. We are left with the merry, but the happy Christmas is with them. Madam Ruto, nilikuona juzi ukizungumza wewe, my sister, sitaki nikukosee heshima, lakini nakwambia tena, kama wewe kweli Madam Rachel Ruto, the first lady, kama wewe kweli unataka kusimama uzungumze maneno ya Mungu huku ukimsifu mume wako kama ulivyozungumza juzi, clip ile pale, ukisema kwamba mume wako ni mtu wa Mungu, na kuuliza hivi, wewe Rachel Ruto, nakuuliza hivi, wewe mama yake Nick, mama yake yule mtoto wa kike, nakuuliza hivi, umeshawahi kusikia kijana anayeitwa Peter Njeru Mteti aliyekuwa abducted Uthiru? Umewahi kusikia huyu kijana anaitwa Billy wa Embu aliyekuwa abducted? Umewahi kumsikia huyu kijana anaitwa Bernard Kavuli wa Rongai? Who did all that kama si mume wako William Samoei Ruto? Na ndugu yangu director wa DCI Mohamed Haj, whatever your name might be, nakwambia hivi, usituuzie uoga. Mohamed Haj, director wa DCI, acha kuingia misikitini wewe ndugu yangu, acha kuingia misikitini siku ya Ijumaa. Wewe una watoto wewe. Kama unasema DCI is not involved, kama mnasema Ruto is not involved, hawa vijana wa watu wanachukuliwa na nani? Director wa DCI wewe, wanachukuliwa na nani? Mimi sisemi kwamba wamefanya makosa ama hawajafanya makosa, but in Kenya we have a law. Kuna sheria Kenya. Kama huyu kijana mnayesema Peter Njeru Mteti ati alimchora Ruto kama amefariki, ndio maana mumeenda kumchukua. Is that the way to do it? Wewe nikuulize wewe DCI, please allow me to say this. Hivi wewe kweli unaamini wewe watu wawili wakigombana mmoja wao aende akachukuliwa yapigwe yapigwe mpaka auliwe? Is that the way to do it? Hapana. We have a law. We're a law abiding nation. We're a country made up of a constitution. Kama mnaona huyu kijana alimtukana Ruto, there is a way to do it. Kuna court order analetewa huyu kijana, anapelekwa mahakamani. And who is the complainant? Kama complainant ni Ruto, Ruto aende mahakamani ama atume wakili wake mahakamani. Kwa nini mnachukua vijana wa watu?
Huyu kijana amechukuliwa na DCI. Wewe ni we IGP. Kulikuwa na police uniformed officers hapa, officers with police uniform waliomchukua huyu kijana Peter Njeru Muteti. Are you? Don't you have children? Wewe IGP, don't you have children? Huh? Nyinyi watu nyinyi, wewe Ruto, wewe nimekuambia, angalia Madam Rachel. Mimi I'm not here to condemn you of anything. Lakini I'm here to tell you one thing. Your husband is evil. So stop going into churches, Madam Ruto, and praising your husband by using the God's name in vain. Watoto wa watu wanapotezwa. Kama watu wamezungumza katika internet, we are a democratic nation made up of a constitution. Let it be used. Kesho wewe Madam Rachel, mtoto wako Nick, nimekuapia kwa Mungu aliye juu mbinguni, atakuja kupotezwa wewe. Utalia kilio cha mbwa meno juu. Trust me. See, you believe in the Jesus that you are preaching in churches, don't you? Well, nakuuliza Madam Rachel, look at me. Huh? See, wewe unaenda kwenye makanisa, una preach. Juzi si ulikuwa kwenye kanisa ukamsifu mume wako kwa jina la Bwana Yesu. Mimi nakwambia hivi, the Jesus that you were talking about that is leading your husband, that's not the Jesus. That's not the Jesus of Nazareth. That's the Jesus of the DCI and the Jesus of the State House. Kwa hivyo nenda ukakae na huyo Jesus kwanza chini, invite him for a cup of coffee, that so-called Jesus. Halafu mwambie bwana wangu amechukua watoto wa watu. Na mkisema Ruto is not involved, who is? Tell me. Hebu mtu mimi nataka aniambie, who is if not Ruto? Believe me, in the name of God. Believe me, Madam Rachel, haki ya Mungu. Ninakuapia kwa Mungu kama vile nilivyo hapa kwa watu wengine. Believe me, Madam Rachel, see what will happen to your family. If this is what you people, if this is what your husband is doing to other people's children, huh? You wait and see what will happen to his children, which are yours as well. Mungu sio Kariuki. Mungu sio Arap Sugoi. Ha? Mungu sio Kalonzo. Mungu sio Dr. Mkeni. You will see what God will do. That very God that you are talking about. You wait and see. Nilikuwa nataka kumzungumzia na huyu mnayemwita nani? Martha Koome. Martha Koome wewe. Martha Koome, the first female Chief Justice in Kenya. Huh? Wewe hawa majaji wa IEBC si ndio bado wako mahakamani na hii kesi? Kesi iliyoletwa na kina mheshimiwa, kesi zilizoletwa za nini? Za election na kina mheshimiwa Omtatah na wengineo. Anayeendesha hizo kesi si ni hawa makomishna ambao kwamba legally by constitution they are not supposed to be there. Martha Koome, please listen to me. Kwa sababu by law there has to be a reform. There has to be an election. There has to be a vetting of new IEBC commissioners. This was supposed to be done by January 2023. Anyone who is there who has not gone through vetting, who has not been appointed as new, is rendered as null and void.
Wewe nakuuliza hivi, please, I have a small question. Madam Koome, nataka nikuulize kwa sababu na wewe nakuona unaingia ingia na wewe pia makanisani. Please, nina swali dogo nataka kukuuliza Martha Koome. Hiyo judiciary yako ilituambia kwamba Rigathi Gachagua ni mwizi. Please, I'm not here to support Rigathi Gachagua. Lakini nakuuliza hivi, hiyo mahakama ndio iliyokamata mali ya Rigathi Gachagua. Mukasema hii mali haitoki kwa sababu hamuna karatasi za Rigathi Gachagua. The same court ikarudi ikamwambia hapana, Rigathi Gachagua is innocent, chukua mali yako nenda. Later the same court ikarudi ikamchukua tena Rigathi Gachagua ikamwambia hapana, hii mali ilikuwa ni ya wizi, toka, you've been impeached. Lakini gavana wa Meru alipokuwa anataka kuwa impeached, mlimpa how many days? 120. But Rigathi Gachagua, it was there and then go. I'm not here for Rigathi Gachagua. I'm here for the law. Wewe Martha Koome, wewe. Wewe Martha Koome, wewe. Nakwambia wewe, look at my finger. Your days are due. Not you, not Ruto. Eh? You people are days, your days are due. Na huyo same Jesus ninayewaambia ambaye kwamba mna preach. Wewe Martha Koome, hawa vijana waliokuwa abducted, did you not, haven't you not seen it? Nakuuliza, you are the Chief Justice. Haven't you not seen? What have you said about it? Does the law permit hawa ma DCI kwenda kwenye majumba ya watu na kuchukua watu katika marestaurant yao wakawatupa katika magari? Does the law say that? Martha Koome, hebu tuambie. Wewe. Ati Merry Christmas, Happy New Year. Shovel that Christmas somewhere where you can.
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to talk about the recent abductions. Abductions which are leaving families in pain, in agony. It is so sad for someone to get out of nowhere to abduct a child of a fellow Kenyan. These abductions have already been condemned by different leaders, and the Inspector General of Police has come out clearly saying that the police officers are not the ones who are abducting Kenyans. I want to tell you Kenyans that it is a high time to stop these abductions, and you know what to do. Do not request the president not to abduct people. You have the solution. Now that we have been told that it is the criminal gangs who are abducting Kenyans, we need to deal with these criminal gangs. You know what to do. Anything humanly possible, anything around you, any material around you should be used to protect a fellow Kenyan. We will not allow abductions as Kenyans. If you stopped President Ruto from signing the finance bill into an act, then you can stop a few group of people, 2 or 3, from abducting fellow Kenyans. Let us deal with these people decisively. Kenyans, let us ensure that no Kenyan suffers anymore. Thank you and God bless.